Miundombinu tayari serikali zetu zimeweza kuwekeza kwa maana ya majengo, vifaa. Kila leo tunasikia kuna ma CT scan, ma MRI, vifaa vya kisasa, watumishi wanasomeshwa. Tumesikia mfano kwa bara kuna Mama Samia Foundation inasomesha wataalamu wabobezi kwenye sekta ya afya. Mengi yamefanyika. Kwa kilichobaki sasa hivi nguvu kubwa tunaipeleka kwenye elimu. Sheria ya bima afya kwa wote ya bara inazungumza kwamba kila Mtanzania kwenye mfumo wa bima ya afya. Kinachotakiwa ni elimu kumwezesha Mtanzania sasa aone umuhimu wa kupata matibabu kupitia mfumo huu. Lakini pia kwa wenzetu wa Zanzibar, sheria nayo inamtaka kila Mzanzibari aingie katika mfumo huu. Kwa hiyo tuzipongeze sana serikali zetu, zimefanya kazi kubwa kuweka mazingira, kuweka miundombinu, kuziweka taasisi. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sasa kama taasisi kutoka na kuhakikisha Watanzania wanapata elimu. Na katika hili tunatambua mchango mkubwa mlionao vyombo vya habari kufikisha ujumbe. Tunaendelea kuwashukuru na tutaendelea kuwatumia kwa namna mbalimbali kuhakikisha sasa Watanzania wote wananufaika na mfumo huu ambao serikali zetu umeona ni muhimu kwa sasa. Na sababu ndio mwelekeo wa kimataifa. Kimataifa tunazungumza habari ya bima afya kwa wote. Kwa sisi hatuko nyuma, na katika ukanda wa Afrika Mashariki na sisi tumepiga hatua kuonyesha nini kinaweza kufanyika, na nchi nyingi sasa zinakuja kujifunza kwetu. Hata bunge linaloendelea mtaona kuna mjadala unaendelea kuhusu kuwa na fedha maalum kwa ajili ya kugharamia makundi kwa ajili ya bima ya afya. Kwa hilo ni kubwa ambalo nilisema niliseme, na ni vema likaonekana wazi kwamba serikali zetu zimeshaweka miundo mbinu. Kinachotakiwa sasa ni sisi kutoa elimu, na ninyi mna jukumu kubwa sana kusaidia katika kufikia malengo hayo.
Kwa upande wa wanachama kwa sasa ambao tayari tunao ni 236,000 kwa Zanzibar ambao wamejisajili. Kwa hivyo hao ndio idadi kubwa, lakini kwa upande ambao sasa hivi kama nilivyosema Julai wanahamia, ambao imo idadi ya hii 236,000, wanachama wachangiaji wasiopungua 6,000, ukiangalia na wategemezi wao kama 26,000 na kitu. Kwa hivyo hao ndio idadi ya wanachama ambao tunakwenda sasa kuwachukua kama ni ZHSF, na wao tunawahakikishia kwamba wanapokuwepo Tanzania bara basi wanaweza na wao kupata hizo huduma.